Twende. Hello guys, welcome to my YouTube channel Purple Fox TV Kenya. And today nimeamua nikuje huku Red Eye Society, ni maboy yani wamekuwa wameniita interview. At least leo nimeweza kuwapata. Twende hivi ndo twende kuwa meet. Hapa tuko na wengine wao. Tunataka na ndo mwingine hapa tunaenda hivyo tuone mahali hutulia uweze kushare na sisi story yao. Yes. Stay tuned, twende hivyo my cameraman, twende hivyo tuone the Red Eye Society mahali wanakuwaga wamejificha. Simsonge hivi mbele hadi mtuonyeshe hadi nje mahali tunaenda.
Afghan Taylor niko on 24/7 na gang leta tu fala zinalia trrr kakankan.
Si ndio? Huku ndo wanatulianga the Red Eye Society.
Kanairo kila arena kuwashang kuwakili kifagansan taja manga mazejo tuko rada si chocha mtatoka raba ni mashang maetoka tatoa siasa mbaya kuwatokta tuna shang tuna kill tuna mada gafla gafla tunang'ata.
Huku ndo hutulia majamaa. Mkiweza wataka hadi mnawapiga support. Chunga chunga, support muhimu huku. Huku ndo the Red Eye Society ni ghetto. Hata nyinyi mnaona.
Kawe ni bana tudaeriang zako safisha jisi magwange tunagavako za kulalisha ukibleki utapata umeshavushwa nguna sina deadly kwa mic tunaroga mpaka star Sheng Master Kaderona tumekamkumatisha na mangwelo zikishika tujitepa na mandax wenzagi hizi rima jusini wa Taliban Devil's Corner tumebonda mtadhani si madhag kuacha isidi kwara kunyambisha tukipata
Ah, vipi? Twende hivyo. Ah, vipi ni aje? Ufiti. Au ukiweza ona hao ndo the Red Eye Society.
kunyambisha tukipata.
Twende hivyo sasa ama tuchomenye.
Taliban tunarani Kanairo ki Afghan Taylor niko on 24/7 na gang leta tu fala zinalia trrr kakankan.
Twende. Huku ndo chuo yao iko, mnaona? Huku by the way, last time nilikuja sikuweza kuwapiga interview lakini waliweza kunielezea hii mto imekuwa imewasaidia sana. Hebu onyesha huo mto. Hii mto ndio imekuwa imewasaidia sana. Ndanda hivi imekuwa imewasaidia sana, wamekuwa wakijitegemea na hii, wananiambianga wanaokotaga machuma hapa ndani. Twende tuone base yao mahali hutulia ndio muweze kuwapea support hao the Red Eye Society. Twende. Chunga kiatu hapo. Hii ndo zanabe yao the Red Eye Society. Oh, hapa ndo muliweza kuandika. Hii ndo base yenye hutulia the Red Eye Society. Unawezaje tuambia kuhusu na hii base yenyu?
Hii base yetu, yani ni base ya kila mtu. Akidai kukaa akae, anaweza kuja akae. Si hatunanga maneno. Na ni base poa, si unaona hadi.
Pia hapa kuna base yao ingine the Red Eye Society, kabla tuongojea wengine wakam. Ndio hiyo. The Red Eye Society ndio hiyo base yao, unaona ni base fiti. Kabla hao wengine wakam, hebu tushareeni hii idea. Mlifikiriaje hapa kuform aka ka base?
Hapa kwanza ilianzanga, yani kulikuwa na uchafu hapa, lakini tukaona hapa hadi kukinyesha huwezi nyeshewa na kukuwa na jua pia, si unaona huwezi chomeka hii vile. Sasa tukasema hapa ni papoa, inaweza kuwa zanabe, tukakuja tukaweka taya, tukapiga marangi hapo, tukaweka gundu.
Iliwacost do mingi? Ama kuliendaje?
Nini rangi ni kupewa tulipewa na morio mwingine hapo hivo. Ben Biga.
People, welcome back to my YouTube channel Purple Fox TV. Hawa ndo the Red Eye Society we nimekuwa nimeonyesha. Tunataka tusikie more kutoka kwao. Ni wasanii na wanakuwaga na hard work, na unajua hard work pays. Hiyo ndio kitu moja ni usema. Yes, karibu tuanze hapa. Unaona ni wengi, ni wasanii mko watano. Acha wajiintroduce tusikie more kutoka kwao. Yeah, karibu. Tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Tami ama Voki.
Unaitwa nani?
Naitwa Refa ama Bareta, jina ya usanii.
Mi naitwa Spinastona ama Mjose.
Mi naitwa Ben Ben.
Naitwa Vini ama jina ingine Kaderona.
Yeah, isipokuwa usanii mnafanyanga kazi gani ingine?
Si hufanya kazi ya nini ya maji. Saa zingine unaona hapa kuna roe, ukiingia hapa hivi huwezi kosa doo. Hapo unaweza pata machuma ama planyo.
Hiyo ndo kazi yetu bana.
Na isipokuwa usanii unafanya nini ingine?
Ni ka venye huyu kijana amesema kazi ya waba hapo hivo.
Mimi nafanya kazi ya waba ama hadi nachoma kopa nauza ama sukuma mkoko hivyo ama msee akihama nampiga boost napata hiyo do ya kuingia studio.
Bana venye tu amesema, si hupiga mboka zote tu yenye inakam inakam, si hupiga mboka yoyote, lakini sikuibia mtu.
Si tupiga mboka ya maji hapo hivyo. By the way, mtaa yetu watu wenye utambulikana kusukuma mkoko unaweza hamisha mtu ni sisi. Sawa. Hadi wewe ungekuwa hii mtaa. Yaani ukihama ungeambiwa tu enda usaidiwe na wale vijana fulani na ni sisi, sawa. Mbali na kuhustle bado tunasoma. Sasa hizi weekdays ndo hiyo do kiasi yenye tumepewa na mroko tunachanga si wote watu watano na tunatoa doba.
By the way, mlipatanaje ndo kwa hiyo mkaform Red Eye Society? Tuanze hapo, mlipatanaje?
Si kwanza kupatana tumepatana tukiwa wadogo. Sa ndio tukaanza kwanza football, alafu tukakamsa usanii. Football tuliona haiwezi, tukaona acha tukam usanii bana.
Mmekuwa mkigrow nyi wote kwa hii ghetto?
Bana jo, sisi yenyewe sisi ni tumelelewa hii ghetto, Alex ndo mtaa. Tangu tukiwa watoi si wote tumelelewa tu hizi maeria.
Ni nani, si unaona kwa kila crew, si ndio? Nyi mnakuwaga na manager? Tuambie hapo.
Sisi bado hatukuwangi tumechora hiyo ya umanager bado kwa sababu tusikimbilie tamaa na hadi bado hatujaanza kujengwa. Sasa tukifika hadi hiyo step ingine ndo tutajua vile kutakuwa. Sasa hadi tukianza mapema hiyo pesa tunaweza tumia udu ama tufanye kazi ya ufa. Sasa si tuko tu tumecheza chini.
Nani anawa coordinate? Si lazima mko na ule mkubwa wenye mnakuwaga mnafuata. So unaona kama Mbogi Genje, Smart Things ndo mkubwa, si ndio? Ni nani anawa control hivyo mkiwa hivi mtu tano?
Tukivi mtu tano, mtu tupanga, yani kutupanga kwa ngoma zetu ni mwalimu fulani huko pale KCC. Huyo mwalimu tunampiga up tu sana, yeye ndo tupatia ma advice tu zenye zinafaa. Yeah.
The Red Eye Society, si ndio? Nyinyi challenge gani mu face nyi kama wenyewe ma upcoming artist? Tuanze hapo. Nani ongea.
Enyewe huku Alex na enyewe challenges ni mob, sawa. Sisi enyewe challenge tunapitia kama youth. Enyewe unaambia mtu asubscribe YouTube channel yako anakuambiaje? Nyi wenyewe mmevuta bangi zikaonyesha kuimba. Nyi hatusikiangi fit, lakini watu kao maeta ndo tunape. Au kwanza ndo walifanya tufikie hapa penye tuko, sawa. Enyewe tangu upate hiyo do na ujuma connection, juu studio ni wapi? Hujaiona hadi studio, sawa. Hadi sisi tunatamani tuingie kwa hiyo studio bana, tusikie fit yenyewe. Sisi tukipewa hiyo chance ya industry yenyewe, kuna kenye hatuwezi fanya.
Mko na ma project gani upcoming? Mko na ma project ama sasa bado mjajipanga?
Project ziko. Sasa si form tu kitu yenye tunangoja tu hiyo support yoyote yenye tunaweza pata. Si tuna project most tunaweza fa. Na bado kuna project fulani inatokea after 2 weeks. Bado pia inatoa ura.
Mshaivurugwa na maheta huku vile mmetulia hivi mtaani? Yaani wenyewe wanakuja wanasema wenyewe nyi vijana nyi ni waizi, hakuna kuimba muimba, si ndio? Hebu leo wenyewe waambieni kitu hao watu wamekuwa mu prove wrong leo wenyewe. Nani?
Watu mahater. Mimi nadai kuambia hivi. Si ati msemange si ni wezi juu mnaonanga tukipita hii njia ya chini. Inakuanga ni do tunatafuta. Hilo we huwezi, yaani ukikosa do, kuja tu ingie pale utapata maplani zako hata zikitoa kilo 3, hiyo unajua ni 60 bana.
Unasema aje wewe?
Nasema challenges zetu tupitia ni most.
Mtu mwingine anasema hakuna mahali nyinyi mnaweza enda, mwingine anasema nyinyi mnajichocha, lakini si tunaoneshangaje, si lazima tutafika far sawa, inshallah.
Mnaweza patikanaje kwa social media platforms?
Si tuko YouTube pekee hapo Red Eye Society. Ukifika una subscribe, una like na una share tu na mamurio wako bana.
Sahii Red Eye Society ni yani project mna target yani kuwork na msanii kama mgani saa hii? Yani wasanii wenye wako upcoming kama nyinyi, mna target wasanii wa gani?
Ka nini Mbogi Genje ama Meja. Ukuonko hapo hivo.
Fiti, mmesikia The Red Eye Society. By the way, si mtupige hadi mistari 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 tuanze hapo hivyo wenyewe. Hadi watu watambue nyinyi wasanii. Unajua tumeongea na watu hadi hawajajua kama nyinyi wasanii, si ndio? Piga hapo mistari yako. Hivyo hivyo.
Ati bizi ni geje imejipa, tamina goja kuomoka, rasha kwa tukutukisonga, nishika mic na roga, hadi nikiroga wanaanza kujipa, na wakijipa pina jipa, itabaki kuwa riba, peo mzinga nitalipa, supa ni yena amejipa, kesho tabamba na dinga, utasikia mi ndo leader kuwa lead kama Simba, that first nikijibag, unaona tuko limbe, mashada kwa wingi, wana Red Eye tulishinda.
Mmesikia tu, twende hapo.
Yeah, ati chapa na mashuksha ndo zishuke zikichacha, juu zangu zikishika na chachisha zimebleki, zangu zikishika na pita na kamblena na chapanisha nguna bila kubakisha na bila kuchekesha hata kama laya.
Moro rada gani kuja nkutole rada, tutaseti baka manze zitarebada, utabaki za kutafuta mashuksha, zitashika zitanyanya, utalipuka, utalipuka.
Fidirada miulinki na magwangi tukipata norosho labda toke raba mbaya. We piga oda na giz tukomboka kishank kujipin in case kuna informer. Mbuda rada yo ni play imenibamba. Sibanji sana nufanye tora mbaya. Zero pressure nikipiganga baroda juu bado ama mbanga tuna haya hizi ndenga. Ni wrong rende na bado si wagenje naanza kuvude mbwegze nikipimia marezi.
Kapcha getu tunasufa lakuiso wanalia kuni mangwiso magweda kila geto kuwa nywaku pinduso sirandoche ni marwagi mukuche ona yaga ni manutri osiniti kila rima ni mandwekse mjuspe falipa kuwa lopa aruaku bonjaniso kuwa nywaso ndwasu mamriaka kila ndwaki Taliban kuangata ni mangwepa mbogi tumezunda kila ndwako Taliban kujipin na mashang.
Kweli inshallah, mmesikia on the Red Eye Society. My people, make sure ni masupport wangu. And then hadi wao support. Unaona ni vijana wako humble, wenyewe wanataka wameprove maheta wao. Msikuwe mna nini, yani inasemekanaga aje. Yani msikuwe mna discriminate. Wao si waizi. Hii ndo mtu wamekuwa yani wakihasulia. Hebu waonyeshe cameraman. Hii ndo mtu yani wamekuwa wakikulia by the way. Wanasema huku juu huku chini watu wanadhani ni waizi. Si waizi. Huku ndo wao hutulia, wanakuja na record video zao. Alafu in case utake kuwasaidia, fikeni pale YouTube yao, wasubscribe channel yao ili waweze kuwa monetized. Hadi wao waweze kujijenga kama wale wasanii wengine. Wanaitwa The Red Eye Society. Na ukiwataka wamesema wameingia tu YouTube pekee. Na by the way mnafaa hadi mfungue Facebook, si ndio? Si mtafungua?
Bana.
My people, make sure mmefika hapo, subscribe channel yao The Red Eye Society. Na leo ndawa pin, tafadhali support, support. Tutapatana kwa the next video. Make sure mmesubscribe channel yangu na msubscribe channel yao The Red Eye Society. Yana.